Hakika ni siku nyingine tena mwanamichezo mwenzetu tunakutana Data Sports. No bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco J. Yako mengi kweli kweli ambayo amepata kujitokeza kuna anga la michezo na burudani. Lakini kubwa zaidi bwana, tutakwenda kutazama hamasa za klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kufuzu robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikukumbushe tu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bwana wanataka tiketi kutoka kwa Jwaneng Galaxy ili waweze kufuzu hatua inayofuata robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hii yote huenda inachagizwa sasa na pressure itakuwa kubwa baada ya Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuwachakaza Shabab Riyadh Belouizdad mabao 4-0. Kipigo cha mama mkanyi mwanao, mazoea sio mazuri, sihitaji shobo. Ndivyo hivyo ambavyo unaweza kusema. Ndugu yangu Yusuf Katalambula, uko vizuri?
Kabisa, tupo poa.
Ndio.
Kazi inaendelea.
Lakini kabla sijazungumza na Yusuf Katalambula, naamini bwana unajua na unaelewa vizuri jinsi ya kucheza Data Pesa. Data Pesa ni mchezo ambao unaweza kukupa pesa wewe kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Jitahidi kucheza mara nyingi ili uweze kupata pesa ambazo zinaweza zikakomboa pia bwana kile ambacho ulikuwa unahisi labda huwezi kukifanya kwa nyakati hizi kwa sababu ya kifedha, basi kupitia Data Pesa unaweza kukifanya. Ni kucheza tu mara kwa mara kutumia Tigo, Airtel pamoja na Vodacom, bila kusahau pia Halotel unaweza ukacheza vizuri kweli kweli. Yusuf Katalambula, bana, mambo yako vizuri?
Mambo yanaenda.
Ndio. Tutazame hamasa ambazo zimeanzishwa na klabu ya wekundu Msimbazi Simba kuchagiza timu hiyo kupata matokeo katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Simba wanahitaji ushindi wowote ule ili waweze kujihakikishia kufuzu robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah. Ni kawaida hiki ambacho kinafanywa na Simba Sports Club tangu miaka 7 huko nyuma.
Ndio.
Wamekuwa na huo utaratibu wa kufanya hamasa, kwa maana kuhamasisha mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi kwenye dimba la Benjamin Mkapa ili kupata faida zaidi ya mbili. Faida ya kwanza ni wao kujiingizia pesa, kwa maana gate collection, kama mashabiki watahamasika na kwenda kujaza uwanja.
Ndio.
Lakini faida ya pili ni wao kwa wingi uwanjani kuweza kuwapa hamasa pia wachezaji ili wao waweze kufanya vizuri. Lakini faida zingine zipo kibiashara na ambapo wananufaika hata wao wenyewe mashabiki, na zingine ambazo zipo nje ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hiki ambacho kinafanywa sio kitu kigeni, na mimi niwapongeze kwa sababu niliona Ahmed Ally ameanza kuhamasisha hata kabla Simba wenyewe hawajarudi huku Tanzania, wakati game yao imeisha dhidi ya ASEC Mimosas.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho anakifanya, naamini pia timu zingine pia zinaweza zikaiga hiki ambacho anakifanya Simba. Nimeona Yanga pia amekuwa akifanya hamasa wao katika mechi yao, hamasa yao walifanya pale maeneo ya Mbagala. Lakini Simba wao wamekuwa ni kawaida yao, lakini pia hata timu zingine ambazo zinakuja, mfano katika michuano ya CAF Confederation Cup, labda Azam, Singida na nani, nao pia akija wajaribu kufanya kama hiki ambacho wanafanya hawa wakubwa wawili, ingawaje pia kuna changamoto kutokana na ufinyu wa mashabiki katika hizo timu mbili, lakini kitu chochote lazima kianze, na ni ngumu sana kuanza tu ukaanza tu ukapata kile ambacho nakitegemea. Lazima kuna ugumu ambao utaupata, lakini baadaye kadri nyewe mnavyoenda na ubora wenu kama timu, kile ambacho mnakifanya mnaweza mkahamasisha na watu wakaja. Kwa hiyo ni kitu kizuri, niwapongeze, na pengine inshallah tunaweza tukaona wachezaji mashabiki wakiwa wengi katika dimba la Mkapa mnamo tarehe 2 katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Ndio, huenda tukaona mashabiki wakijitokeza kwa wingi kwelikweli katika dimba la Mkapa kwenda kuisapoti timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mnyama akishinda bwana, ikumbukwe Tanzania tumeshinda. Hapa tunaweka pia tofauti zetu zile za kiutimu pembeni, tunakwenda kutazama mpira ambao utawakilisha taifa. Unadhani ndugu yangu Yusuf Katalambula, kuna pressure yoyote kwa Simba baada ya Yanga kufuzu robo fainali?
Yeah, pressure haiwezi kukosekana kwa sababu ukiangalia Simba na Yanga ni watu wawili ambao wapo katika ushindani. Ni kweli tunavyoenda katika michuano ya kimataifa tunashauriwa kwamba wote tuwe moja, lakini bado umoja huu sijauona kwa sababu Young Africans alipopata ushindi wa goli 4 dhidi ya CR Belouizdad, nadhani ukizunguka mitandaoni, ukizunguka kwenye vyuo vya kahawa, ni mashabiki wa Young Africans wakiwadhihaki mashabiki wa Simba Sports Club.
Okay.
Ingawaje viongozi pia na watu wote ambao wanahusika na management ama taasisi hizo mbili hawajaongea chochote kuhusiana na watani wao, lakini hawa watu wengine wa hamasa, wanachama na mashabiki wengine wamekuwa wakiwadhihaki Simba Sports Club. Dhihaka zao pia zinafika kwa viongozi. Kwa hiyo inaweza ikatengeneza pressure, lakini pressure yenye manufaa, kwa maana wao Simba Sports Club hawatobweteka tena, tofauti na zamani.
Wataona tukitoka itakuwa kinyonge sana.
Wataona tukitoka itakuwa kinyonge, tukitoka kutakuwa na changamoto. Kwa hiyo hata kama maandalizi yalifanya kwa 10% ushindi wa Yanga na hiki ambacho kinaendelea, basi wanaweza kabusti zikafika hata 80% au 90%. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona Simba Sports Club walikuwa wakiwa peke yao, kwa maana walikuwa wanapambana kikawaida tu, ikitokea amepoteza basi watarudi wataonekana wamefanya vikubwa, lakini sasa hivi umeona kuna mpinzani yupo Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo kile ambacho Yanga anakifanya basi Simba atahitaji kukifanya zaidi au kukifanya kama vile ambavyo wamekifanya watani wao, lakini kile ambacho pia Simba anakifanya kama kitangulia, Yanga pia atahitaji kufanya zaidi, kwa sababu pengine hata ushindi wa Young Africans nao ulichagizwa na ushindi wa Simba dhidi ya ASEC siku ya Ijumaa.
Simba, okay, yes.
Kwa hiyo
Ulichangia na sare ya Simba.
sare ya Simba, yes. Kwa hiyo kile ambacho kinafanywa na Simba basi kinatengeneza pressure kwa Yanga, na kile ambacho kinafanywa na Yanga kinatengeneza pressure kwa Simba, lakini pressure hiyo inakuwa na faida ama na manufaa, kwa sababu inaongeza pia spirit na ile kupambana mradi ufanye vizuri zaidi ya mwenzio. Tumeona msimu uliopita wakati mama anaahidi, Rais Samia Suluhu Hassan anaahidi kila goli moja atatoa kiasi cha milioni 5.
Ndio.
Tukaona jinsi ushindani ulivyo, huyu kashinda 3, huyu anashinda 7, mwisho wa siku tukaona ushindani huo umemfanya Young Africans akaenda kucheza finali na Simba akaishia robo finali. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na kitu kizuri ambacho kinatengenezwa hapo, lakini pia pressure ipo, na pressure yenyewe kwangu mimi naona ina manufaa kwao Simba Sports Club.
Ndio, ni presha ambayo inatengenezwa lakini na manufaa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wakifanya vizuri pia inaweza nikawa tukio kubwa la kihistoria baada ya timu mbili kutoka kwenye ardhi ya nyumbani ya Tanzania kufuzu robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Nicholas John, nazungumza naye hapa Yusuf Katalambula, ni mwamba kwelikweli kutoka Tabora juu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na hizi hamasa ambazo zinaendelea. Je, kuna uhalisia gani wa Simba kufanya vizuri, na je, Simba nini hasa afanye kuhakikisha kwamba hamasa hizi zinakwenda kulipa Jumamosi dhidi ya Jwaneng Galaxy? Kumbuka Simba ana kibarua cha kupata matokeo yoyote ya ushindi ili aweze kusonga mbele katika mchezo wa tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Yusuf Katalambula, Mwalimu Benchika kazi yake ni nini hasa kuelekea kwenye huo mchezo? Maana wana Simba wote na viongozi wote, kiufupi kila Mtanzania sasa jicho lake ni kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Nadhani mwalimu atasimamia katika session zake ambazo ameziandaa, kwa sababu kawaida ya coach anapomaliza mchezo wa kwanza inakuwa siku moja ya mapumziko, alafu anakuja kuandaa mchezo ambao unafuata.
Okay.
Nadhani mpaka sasa hivi session zake ameziandaa na yeye ndo anayejua zaidi kwamba nani ataenda kumtumia na ataenda kutumia vipi, mbinu gani ataenda kuzitumia, kwa sababu mwalimu Benchika ameshacheza nao Jwaneng Galaxy wakiwa kule Botswana.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa zaidi yeye ndo anajua nini ambacho atakifanya, ila naamini utakuwa mchezo mzuri, utakuwa mchezo wenye mbinu, lakini pia utakuwa mchezo wenye tahadhari kubwa, kwa sababu wanaenda kucheza na timu ambayo tayari ilishawafungaga na kuwatoa katika michuano hii ya CAF Champions League kufuzu hatua ya makundi hapa hapa kwa Mkapa.
Okay.
Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wenye tahadhari kubwa sana, utakuwa mchezo wenye mbinu sana, na utakuwa mchezo ambao utawahitaji sana Simba kuwa makini kwa dakika zote 90 wao waweze kufuzu kwenda hatua inayofuata ya robo finali.
Ndio, wakati tunaendelea wacha pia lakini nikukumbushe unaweza kucheza pia Data Pesa kuhakikisha kwamba kibunda chako bwana kinatuna kweli kweli. Unatembea na wallet haina kitu, wakati Data Pesa inakupa mpunga ambao unaweza Kufanya wallet yako ikatuna vizuri kweli kweli. Ni rahisi mno kucheza kama unatumia mtandao wa Tigo, Vodacom pamoja na Halotel. Ni rahisi sana. Ingia kwenye menu yako ya kipesa, kisha tutachagua lipa bili, alafu tutachagua weka nambari ya kampuni. Nambari ya kampuni ni 929296 bwana. Kumbukumbu namba utaandika ni neno data. Kiasi ni shilingi 1000 na kuendelea. Unaweza kucheza mpaka shilingi 10,000, lakini bila kusahau bwana, utatia namba yako ya siri pale ili kuruhusu muamala wako, alafu unavuta juisi yako unakunja nne ukiwa unasubiri matokeo yako bwana. Unaweza kutumia fedha yako ya kupitia simu yako kiganjani na kushinda ni shilingi 50,000 na kuendelea. Fanya hivyo, lakini kama unatumia pia Airtel ni rahisi mno. Ingia kwenye menu yako ya kipesa pale, chagua namba 5 lipa bili, kisha namba 6 utachagua betting bwana, michezo bahati nasibu, alafu utachagua namba 1 mambo ya betting, kisha utaweka nambari 41 ukiwafuatilia na kiasi chako cha pesa ambacho ni shilingi 1000 mpaka shilingi 10,000. Baada ya hapo utaandika kumbukumbu namba ni neno data. Ukishamaliza hivyo bwana, utaweka namba yako ya siri ambayo mwenyewe unaijua na kisha utaruhusu muamala wako. Utakaa pia sebuleni kwako ukiwa unasubiri maokoto yako kutoka Data Pesa. Data Pesa hakika no bla bla. Tengeneza furaha yako kwa kupata maokoto ya Data Pesa. Nyakati zote tulikuwa na Yusuf Katanambula na mimi naitwa Nicholas John. Tulitoka kutazama klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kufanya vizuri na kukata tiketi ya kutinga robo finali dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ikumbukwe Young Africans wao tayari wamekwisha kata tiketi na wamefuzu robo finali baada ya kuwapiga Shabab Riyadh Belouizdad mabao 4-0. Hivyo Yanga anasubiri tu mchezo wa mwisho yeye dhidi ya Al Ahly utaamua, je, Yanga atasimama nafasi ya kwanza kwenye grupu ama Al Ahly atasimama nafasi ya kwanza? Mimi naitwa Nicholas John, fahali ya kutoka Morogoro kwenye milima mikubwa kweli kweli. Kwa heri.